Lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji ambaye unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo tukiwa na mambo miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, tukiwa katika studio yake hii bora, lengo kubwa ni kupatia maalumati na taaluma zilizokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Na leo tutakwenda kugusa maisha ya watu kiujumla, tutakwenda kuona namna gani maisha ya watu namna ambavyo yameweza kuharibika na kuweza kuathirika katika asilimia kubwa kiujumla. Lakini awali ya yote, naomba nitoe anwani ambayo leo tutakayokwenda nayo katika kipindi hichi maalum. Anwani yetu itakwenda kwa aina ya kufungua hazina katika ardhi. Ni nini hazina? Hazina ni kitu gani? Hapa tutakwenda kupatiwa maalumati makubwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na baada ya hapo, kabla ya hapo kwanza tuanze kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tutakwenda kuona namna gani tutaweza kufungua hazina katika ardhi biidhnillahi alkarim insha Allah. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, shukra sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, neno lake kubwa ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, hapa tunakwenda kuona taratibu nzuri kabisa ambazo tunakwenda kuziangaza, na leo tukiwa na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunakwenda kuona ni hazina zilizopo katika ardhi, namna gani ya kuweza kuzifanyia utaratibu na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuzifungua, na kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, maalumati haya yasikukose. Maalumati haya, kuwa makini na simu yako, kuwa makini na televisheni yako, ili upate taaluma na utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo naomba tuguse sana katika maisha ya wanadamu.
Naam, sahih.
Katika maisha ya wanadamu zipo hazina ambazo zilizopo katika ardhi, zimetetereka, zimeharibika, zimeumia. Na hapa tunakuja kuangalia hasa, kuna mtu anafanya biashara zake, lakini ndani ya biashara zake anazozifanya hakuna mafanikio, zinaharibika na hazioni mafanikio yoyote na faida hazipo.
Naam.
Lakini tunaangalia kuna watu wana makampuni makubwa, lakini ndani ya makampuni yale hawajui ni kitu gani ambacho kimechoathiri mpaka kampuni kila siku inaendelea kushuka na kushuka na mafanikio yanakosekana.
Sahih.
Sasa hapa tunataka tuone ni kitu gani ambacho kinachoweza kuinua hazina zilizopo katika ardhi yetu.
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam, doktor.
Tunapozungumza neno hazina ni neno ambalo lina mapana sana.
Naam. Tayib.
Yani unaposema fathul kunuz, kwa maana kufungua hazina ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika ardhi hii, maana yake tunakusudia maadini ya aina mbalimbali.
Jalla jalal. Mbali mbali.
Kwa maana kuna watu katika maeneo yao kuna dhahabu wanaitafuta sana, lakini hawaipati.
Naam. Naam. Hawapati.
Leo nataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuwapa utaratibu uliokuwa bora wa fathil kunuz, kwa maana katika kufungua hazina hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Naam. Naam.
Lakini kadhalika kuna watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala Katika kunuzil ard wanakusudia maadini ya almasi, wanayatafuta ila hawayapati. Biidhnillah, nataka niwape utaratibu, lau kama watapita katika utaratibu huo, Allah atawafungulia na wao watayafikia mafanikio biidhnillah. Kuna watu wanatafuta maadini ya aina mbalimbali yakiwemo rubi na mfano wa hayo. Basi bila shaka ufunguo ambao unaweza kufungua hazina hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndo leo nataka nikaelekeze biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Lakini pia unapoizungumza hazina, maana yake unazungumza biashara za aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Kuna watu ambao wao nature yao ni wafanya biashara, lakini hawafikii malengo kwa sababu tu zile hazina miftahi yake hawajaipata, kwa maana ufunguo wa hazina zao hawajaupata.
Malengo. Tayib.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuwaelekeza njia sahihi kabisa za kufanya, na biidhnillah Mwenyezi Mungu atawafungulia hazina za mafanikio katika sehemu za biashara zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika tunapozungumza hazina, maana yake tunazungumza kilimo cha aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Kuna watu wanalima sana wakitarajia watapata manafii, kwa maana manfaa katika mazao wanayolima, lakini inakuwa ndivyo sivyo.
Sivyo. Tayib.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo unavyoona unaweza kuweka mbolea katika ardhi na ukapata mazao, basi hii ni hazina ambayo inaweza kufungua taratibu zilizo bora ili watu wakavuna mazao kwa wingi, neema ikatawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah.
Kwa hiyo sasa, ikiwa hivi ndivyo ilivyo biidhnillah, fathul kunuz tunafanyaje? Hili ndiyo swali la msingi, na hapa ndipo paliposheheni na kujaa maalumati ambayo nataka niyatoe kwako wewe ndugu yangu unayetufuatilia. Alafu pita katika njia hizi, naamini ipo siku tutapigiana simu ukisema alhamdulillah, nimeyafanya na sasa yameniletea natija iliyokuwa bora.
Rabbil alamin.
Kimaarifa, ukimsoma bwana mkubwa Shamsuddini Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zarai Ad-Dimashqi Ibn Qayyim al-Jawziya, huyu bwana mkubwa yeye alikuwa akieleza katika siri zinazopatikana katika suratu Al-Fatiha.
Tayib. Tayib.
Suratu Al-Fatiha miftahu al-kunuzi al-ardi, kwa maana hii suratu Al-Fatiha ni ufunguo wa hazina za ardhini, kwa mujibu wa bwana mkubwa Shamsuddini Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zarai Ad-Dimashqi Ibn Qayyim Al-Jawziyi, katika hali za namna hiyo.
Alhamdulillah. Aljawziya.
Lakini kadhalika na akasema siri hii lau mtu ataijua, basi kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kumfungulia neema nyingi.
Nyingi.
Yani fathul ghina pia inafungua masala yatakayopelekea mtu kufikia katika utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utajiri. Tayib.
Suratul Fatiha imesheheni asrar. Sikiliza maneno haya
Tayib.
kimaarifa. Sasa sisi tunakupa maalumati, ewe ndugu yangu unayetufuatilia, tumia maalumati haya utaona neema nyingi biidhnillah. Idha aradta fatha kanzi wa tarda ma fihi min almawani' fakhudh arba qita'i qar'in yabisin waktub alaiha fi arba qita'i min alqar'i alyabisi surat al-Fatiha wa hadhihi al-abyat.
Tayib.
Jambo la kwanza, pindi ambapo unapotaka kufungua hazina za ardhini, migodi iteme maadini kwa kiwango cha kutosha, biashara zifanyike vizuri na wewe upate neema. Lakini kadhalika kilimo nacho kitoe mazao mengi tena yaliyo bora, lakini kadhalika na mengineyo mengi katika hazina za ardhini. Basi ukitaka kufanya hivyo, watarda ma fihi min almawani, Lakini kadhalika na ukawa unataka kufukuza yaliyomo katika maeneo yale ambayo wewe unatafutia mali katika vizuizi vya aina mbalimbali, unataka vile vizuizi viondoke, vikwazo viondoke, ili kadhalika wewe umeki katika kile ambacho unachokusudia kukipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mbali mbali. Tayib. Unachokitafuta. Tayib.
Nini utakachofanya? Fakhudh arbaa min qita'i qar'in, kinachotakiwa ufanye ni wewe kuchukua vipande vinne vya gamba la boga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Yani lile boga ndilo ambalo utakalolichukua wewe, gamba lake lile la boga, yani utahakikisha unapata vipande vinne biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini vipande vyenyewe viwe yabis, viwe vikavu kabisa katika hali za namna hiyo. Kisha baada ya hapo, waktub ala kulli qita'in, na utaandika juu ya kila kipande miongoni mwa vipande vya boga utaandika nini? Suratul Fatiha. Utaandika suratu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anaeleza siri za kufungua hazina ili watu waweze kuyafikia malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-Fatiha. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo unaandika suratul Fatiha katika kila kipande miongoni mwa vile vipande vinne vya boga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Vinne. Boga.
Kisha baada ya kuandika suratul Fatiha, wa hadhihi al-abiyat, kisha utaandika beti hizi kwa ufasaha wa hali ya juu. Baada ya suratul Fatiha, kisha unaandika beti hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Beti zenyewe zinaendaje? Zinaenda katika hali ifuatayo: Sa'altuka bil ismi almu'azzami qadruhu biajin ahujin jalla jalyuti jaljalati bihayin wa qayyumi alimun wa alimin biyahin biaihin falmuluku tawaddaati bialin wa aili jalabtu maqasidi biahin namahi ma'namuhin ta'azzamati. Ndio mabeti ambazo utakazoziandika baada ya kuwa umeandika suratul Fatiha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Surat al-Fatiha. Tayib. Wa ta'ala.
Faman arafa sirrahu, atakayefahamu siri yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, faqad naja wa falaha wa qudiya hajatuhu, bila shaka yoyote yule ambaye atakayefahamu kwa ufasaha siri yake amefaulu, ameshinda mtihani, na bila shaka haja zake zitakidhiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mashallah. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Baada ya kuandika beti hizi na suratul Fatiha, kisha baada ya hapo utasaga kila kipande kimoja. Unasaga vile vipande, cha kwanza inakuwa unga, cha pili unakuwa unga, cha tatu unakuwa unga, na cha nne unakuwa unga. Ndio siri hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa Sheikh bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya, yeye ameeleza katika hali ya ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Qayyim al-Jawziyya. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo fatadha ala almai, kisha baada ya kuwa tayari umeshavisaga vizuri kabisa, utaweka katika maji, wataqra alaihi, alafu utasomea hayo maji Surat al-Fatiha biadadi sirrihi, Suratul Fatiha kwa idadi ya siri yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya kusomea, kisha utayachukua yale maji biidhnillah, utakwenda nayo pale katika mgodi wako au katika sehemu ya duka lako au katika sehemu ya shamba lako au kampuni, na hata katika sehemu ya godauni lako na mfano wa hayo, utarashi pale katika maeneo yale biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Duka lako.
Lau kama itakuwa ni katika sehemu penye maadini, fa innal arda tatazalzalu wa tanshaqu amma fiha minal kunuz, Hakika katika tukio litakalotokea maeneo hayo, kama ni maeneo yenye maadini, basi utaona ardhi inatikisika maeneo yale, ishara chimba hapo ndipo palipojaa mali na hazina Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika mahala hapo.
Naam. Naam. Allahu akbar. Tayyib.
Lakini wakati mwingine watanshaqu amma fiha min alkunuz, na utaona hata alama za mipasuko katika eneo ambapo pana hazina biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa hiyo unapata dira kwa wepesi kabisa. Najua al-akhi Sheikh Ahmad, lau kama watu wangekuwa na ilmu kama alivyosema bwana mkubwa Ibnul Qayyim Al-Jawziyya, lau kama wangekuwa na ilmu na wakapita watu katika njia za maarifa na ilmu, la wasalu, wangefika katika kuzipata zile hazina ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezihifadhi ardhini kwa ajili ya waja wake.
Naam, doktor. Al-Jawzi. Naam.
Si kila mtu anaweza kuyafanya haya, na si kila mtu anaweza kujipatia tu hazina zilizo ardhini, na sio kila mtu anaweza tukalala kakurupuka na yeye tayari kapata hazina.
Kweli. Hapana.
La, bal kuna siri na taratibu na njia ambazo lau zikipitwa njia zile watu watayafikia yale malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hizi ndizo taratibu, na tunasema haya ili ndugu yangu mahala ulipo uweze kuyafanya haya wewe mwenyewe, na lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia, inawezekana. Lakini ipo kanuni ambayo inasema intushghili nasa tagharam thamana, iwapo kama utawashughulisha watu waache mipango yao, waache shughuli zao, waache majambo yao kwa ajili ya kudili na kuyafanya yale ya kwako, bila shaka lazima ugharamie thamani ya kuwafanya watu waache yao na kudili na yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tagharam thamana. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo tunatoa ilmu, fanya mwenyewe.
Naam.
Ukishindwa ukataka sisi tukufanyie, inawezekana, lakini gharama hautaziepuka. Lazima ugharamike ili malengo yaweze kutimia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, kipindi chetu kinakwenda kwa anwani ya kwamba kufungua hazina zilizopo katika ardhi. Tunafanyaje? Utaratibu tayari kashatupa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, katupa upana zaidi na namna ya kuweza kutumia kwa ufasaha siri gani iliyopo katika Surati Al-Fatiha, ni siri gani ambayo katika zile beti na namna gani ya kuweza kutumia ili wewe peke yako ukiwa nyumbani kwako, ukiwa na mwenzako, ukisema mimi sasa hivi nataka nifanye hali hii iweze kuwa bora katika kupata mafanikio yangu, basi tumia utaratibu huo, utafanikisha majambo yako yote kwa uzuri kabisa biidhnillahi alkarim. Magamba ya maboga ndio kitu suluhisho kabisa katika kufichua zile hazina zilizopo katika ardhi. Mambo ni mazuri sana hakika, ukiweza kufanya utaratibu huu mambo yako yatakwenda vizuri kabisa kwa hurma.
Kuna maajabu hapa, watu wanaweza wakajiuliza.
Naam. Naam.
Unajua kwa nini limekuwa boga?
Tayib.
Lakini ili boga ndio hilo hilo lilonusuru maisha ya Nabii Yunus alipotoka katika tumbo la samaki.
Tayib. Samaki.
Allah anasema faambatna alaihi shajaratan min yaqtin, tukamwoteshea huyu Nabiyullahi Yunus alaihi salatu wasalam mti wa yaktini, kakonda kadhoofika.
Yunus.
Kwa nini? Kwa sababu yaktini na maadini ambayo yanaweza kujenga mwili na mtu akawa salama. Na hayo hayo yaktini ndio yenye uwezo pia ya kuweza kutengeneza mazingira yaliokuwa bora katika maeneo yenye maadini, watu wakafikia malengo.
Mashaallah.
Bwana, kuna siri hapa, hii siri inabakia nayo mwenyewe hapa.
Mashaallah. Kwa kabisa hiyo ni siri kubwa sana.
Tayeb.
Na Ibn Qayyim Jauzi amesema kwa ufasaha zaidi, hii taaluma ya kutumia magamba ya maboga ipo na siri kubwa sana. Sasa wewe kama utaona hili jambo ni la muhimu sana, hebu fanya utaratibu huo. Lakini ukiona mimi siwezi kulifanya katika utaratibu huu, nataka Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah alifanyie yeye mwenyewe kama mwalimu wangu, kama doktor, basi mtafute kwa namba unazoziona hapo katika skrini yako, na atakupa utaratibu kamili wa kuifanya kazi yako. Wewe ambaye unayechimba madini lakini kila siku madini huyapati, Fanya utaratibu huu na umtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan akupe maalumati yaliyokuwa bora, au ayafanye mwenyewe ili uweze kunufaika, miamba ipasuke, ardhi iweze kutetemeka, uone hapa ndipo mahala sahihi. Kuna vipimo tunaona wazungu wameleta, utapima hapo utakuta hapa ipo, lakini wakati mwingine unapima hapo na unakuta kitu hakipo kabisa. Sasa hii hazina ndo hazina yenyewe. Utaratibu huu na siri hii ndiyo mafanikio makubwa. Unaweka kitu hapo, unashangaa ardhi inatetemeka, inakupa ishara hapa ndipo kwenye maadini. Unaweka jambo lako hapo, unaona ardhi inapasuka, ujue hapa ndipo kwenye maadini. Sasa kwa nini wewe uweze kupoteza bahati yako? Lakini haikuacha mbali watu hao tu, na watu wafanya biashara wanafanya biashara zao, mambo hayaendi vizuri. Tumia utaratibu huu na maalumati haya, ukiona mimi katika taaluma hii mimi sio bahari yangu, mtafute Sheikh Yusuf Diwan. Wapo watu ambao wanahangaika hangaika, makampuni mengi yanakufa bila kutambua ni kitu gani kinachosababisha mambo haya. Mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mawasiliano yake yako hapo, mtafute moja kwa moja. Ukimpata tu basi mweleze jambo lako, naamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala yako yatakwisha kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, nikwambie jambo hili ni jambo muhimu sana. Wewe na ndugu yako kama na jirani yako kama mtu mwingine yeyote, mnataka kupata mafanikio, hapa ndipo sehemu sahihi, na njia hii ni njia sahihi sana katika kutengeneza mafanikio yako. Usikose kufuatilia vipindi hivi katika chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kupata mafanikio yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.